Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewasihi viongozi wa kundi la nchi 20 zenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 wanaokutana huko Rio de Janeiro, Brazil, wawaagize mawaziri na washawishi wao huko COP29 Baku, Azerbaijan, wahakikishe kwamba wanakubaliana juu ya lengo jipya na kubwa la mwaka huu la ufadhili kwa tabia nchi. Guterres amesema sambamba na hilo ni vema kukabiliana na taarifa potofu kuhusu tabia nchi. Huko kusini mwa Lebanon, walinda amani wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kikosi cha mpito nchini humo UNIFIL wameshuhudia uharibifu mkubwa wa kutisha kwenye vijiji vilivyoko sambamba na eneo la kati ya Israeli na Lebanon lisilopaswa kuwa na mapigano, huku hali ya watoto nchini humo ikizidi kuwa mbaya kutokana na mashambulizi kutoka Israeli. Msemaji wa UNIFIL Andrea Tenenti amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo kutokea Beirut kwamba operesheni za jeshi la Israeli za ardhini zinaendelea.
We did see incursions have entered deeper inside Lebanese territories, inside, but not permanently.
Tuliona wavamizi wakiingia ndani ya eneo la Lebanon. Hatuna uhakika kwa kilomita ngapi, lakini kama 2 au 3 ndani, lakini kisha wanaondoka na kurejea kwenye vituo vyao.
So that then they withdraw, they go back to their positions.
Na hii leo ni siku ya choo duniani ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema licha ya choo kuwa ni msingi wa kusongesha afya ya binadamu na kusaidia watoto wa kike na wanawake kuishi maisha ya utu, bado wakazi wengi wa dunia hususan kwenye mizozo na majanga wanaishi bila huduma hiyo ya msingi. Kwa mantiki hiyo, ametaka serikali kuunga mkono mkakati wa Umoja wa Mataifa kuhusu maji na huduma za kujisafi ili kulinda huduma za choo hata nyakati za mizozo na hali mbaya za hewa. Mwisho wa muhtasari wa habari.